Nashukuru sana watu wengi ambao wanaendelea kututazama na wengi ambao wanaendelea kubarikiwa na kipindi chetu. Nasema Mungu wa mbinguni akapata kuwabariki. Ni wakati mwingine tena Bwana ameturuhusu kusoma neno lake, na wale hawanijui, naitwa Bishop Stephen Njihia, nikitoka hapa panaitwa Redeemers Faith Ministry kanisani, na tunashukuru Mungu. Mungu ametubariki, Mungu ametutetea, Mungu ametupigania katika vita ambayo ni kubwa sana. Na siku ya leo nataka niingie katika somo ambaye inaitwa When the Harvest is Wrong, wakati mavuno yameharibika ama mavuno yametoka vile haukukuwa yanatarajia. Na ningetaka tuende moja kwa moja katika Biblia, katika kitabu cha Matthew, chapter 13, nitakuwa nikisoma mstari wa 25. Biblia inasema hivi: lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa na mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neno hili liwe la manufaa kwa kila mmoja ambaye anasikia. Naomba neno hili litatubariki, litatuguza, litatuinua katika jina la Yesu naomba na kuamini. Unaweza kusema amen. Siku ya leo nataka kuongea juu ya when the harvest is wrong. Sijui kama umewahi fanya kitu, umefanya ndoa imekaa miaka 7, imekuwa mzuri, mmeng'ang'ana katikati ya umaskini, mmeng'ang'ana, hamuna pesa, hamuna chakula, alafu saa zile mwaka wa 7 wakati pesa imepatikana, kitu inatokea kwa hiyo ndoa, labda mume anakufa, labda mke anakufa, ama kama sio kifo kunatokea mpango ya kando mahali fulani. Unashindwa, kwa nini hii mbegu, hii mavuno, kwa nini imetokea wakati tuna raha? Kwa nini ikutokea wakati tuna shida? Umewahi fanya biashara na ukatumia miaka mingi sana ya kung'ang'ana, na wakati unafikiria tu umepata breakthrough, kitu kingine kikajitokeza ambaye ina destroy nguvu yako na ina destroy jasho yako. Na hivi ndivyo ilitendeka katika Biblia. Biblia inasema kuna mpanzi alienda akapanda mbegu mzuri, mbegu ya ngano, na akakaa wiki kadhaa ili akuje aone ngano vile zimetoka. Na Biblia inasema wakati mavuno ilikuwa karibu kutokezea, wakati alikuwa sasa anajua karibu avune, akagundua kuna laini moja katikati ya laini ya ngano, na hii ni laini ya magugu ambayo inafanana ngano lakini sio ngano. Akagundua kumbe mbolea yake imetumika kinyume na yeye. Akagundua kwamba shamba yake pia imekuza kitu ambaye hakutarajia katika maisha yake. Na ndio siku ya leo tunakuja na topic ambayo inaitwa When the Harvest is Wrong. Wakati mavuno yanatoka yale ambayo haujatarajia, ni nini huwa imetendeka? Na siku ya leo nataka kuongea juu ya mambo matano ambayo yanatendeka wakati the harvest is wrong. Ya kwanza is because you slept, ni kwa maana ulilala. Biblia inasema katika Matthew 13:25 inasema mwanadamu alipolala, adui akaja akapanda. Chochote kinaendelea kiovu katika maisha yako ni kwa maana kulikuwa na process. Kuna wakati ambaye haukuwa keen enough. Kuna wakati ambaye mawazo yako yalipotoka kwa ile kazi ambayo unafanya. Kuna season ambayo ilipita, mawazo yako haikuwa kwa hiyo ndoa, mawazo yako haikuwa kwa huyo mtoto, mawazo yako haikuwa kwa hiyo kazi. Kwa njia moja ama mbili ulikuwa umelala, na katikati ya kulala adui akapanda mbegu. Na usingizi ni hatari sana. Usingizi ni hatari sana. Biblia inasema katika Mark chapter 14 verse 41, wanafunzi wa Yesu walipoenda kuomba, na ilikuwa siku ya kuomba, ilikuwa ni kesha ya kuomba, ilikuwa ni maombi ambayo inahitajika. Pale kukatokea usingizi katikati yao na wakalala. Na Yesu anauliza, are you still sleeping? Je, bado mnalala? Na wakalala. Walitakana waombe, lakini usingizi ikaingia. Na watu wengi wanajua kile wanatakana wafanye, lakini kwa njia moja ama nyingine usingizi unawakuta. Na usingizi ukikuta, adui pia anapata nafasi ya kuingia. Wakati Yesu alilala katika lile chombo chake, katika boat, wakati alilala, mawimbi ilipata nafasi ya kujidhihirisha. Naye huyu mkulima alipolala, adui akapanda mbegu mbaya. Na siku ya leo kuna watu ambao ni wazuri sana, Ambayo kwa maana walilala miaka 2, wakalala mwaka mmoja, wakalala miezi 6, wakafikiri mambo ni kama kawaida. Adui kwa ujanja wake amepanda mbegu. Na pia nataka ujue katika Proverbs chapter 20 verse 13 inasema sleeps makes people poor. Usingizi na kulala inafanya watu kuwa maskini. Watu wengi wamevamiwa na usingizi wa kiroho, wengine wamevamiwa na usingizi wa kimwili. Na wakati yote usingizi unaingia, usingizi unakutawala, ujue umaskini pia unapata nafasi ya kuingia. Kwa hivyo ukiona mbegu ya umaskini ilipandwa wakati mtu alikuwa amelala, ilipandwa wakati alitakana aweke bidii, hakuweka bidii. Na Methali 6 mstari wa 9 inasema slumber is the food of the sluggard. Yani usingizi ni chakula ya mzembe. Mzembe anaipenda kama chakula usingizi. Na wakati wote tunaruhusu usingizi wa kimwili, usingizi wa kimawazo, usingizi wa kufikiria outside the box, uzembe wa kimwili, uzembe wa mikono, uzembe wa mawazo, inafungua mlango adui kupanda mbegu. Na ndio maana watu ambao wamefaulu, biashara ambazo zimefaulu ziko na check and balance. Wanaangalia kila hatua, wanafuata hatua baada ya hatua ya programu zao kuhakikisha hakuna mtu analala katika kazi. Na siku ya leo kila aina ya mbegu ya usingizi ambayo imepandwa kwa maisha yako tunaitoa katika jina la Yesu. Na Biblia inasema katika Psalms 132 verse 4, Zaburi 132 mstari wa 4 inasema, E Bwana, sitafunga macho yangu, sitalala mimi mpaka nione ukombozi wa Israeli. Na unaweza kutangaza mkesha wa kutangaza kutoka katika usingizi, wa kureclaim chochote ambaye kimeibiwa. Na katika Petro wa kwanza 5:8 inasema msilale, msilale, msilegeze kamba, kwa maana adui wenu shetani anatafuta mtu akapate kumwangamiza. Kwa hivyo, kwa nini mbegu mbovu ilipandwa? Ni kwa sababu kulikuwa na wakati ambayo ulilala. Na kama unafanya kazi na unafanya biashara, zuia wakati wa kulala ovyo ovyo. Usilale mawazo, usipunguze bidii, endelea kuwa na bidii. Jambo la pili, kwa nini mbegu mbaya inatokezea katika mavuno mazuri? Because the enemy planted it. Adui alipanda. Sasa hapa ndio kuna shida, kwa maana unajiuliza adui yangu ni nani? Na labda leo sitakwambia adui yako ni nani, lakini yeyote anapanda mbegu tofauti na ile ulipanda, yeye ni adui. Yeyote anapanda vita mahali ulipanda amani. Yeyote anakuacha mke wako, unamwacha akiwa na amani, jioni unamkuta amefura, kwa maana kuna mama fulani alikuja akapanda mbegu mbaya. Yeyote anafanya mwanamume wa mtu ametoka akienda kazini vizuri, ameenda amempenda mume wake, anarudi jioni amedivert mawazo, huyu anaitwa adui. Adui anapanda mbegu ya kudivert. Adui anapanda mbegu ambaye haiendeshani na maono yako. Na siku ya leo kuna watu wengi wana imani ya mambo makubwa. Kuna watu wengi wana matumaini ya mambo makubwa. Kuna watu wengi wamepigana vita mingi sana, lakini katikati ya kulegeza kidogo, adui anakuja anapanda mbegu. Na napenda katika vile Matthew inasema 15 verse 13. Matthew 15 verse 13 inasema, na mbegu yeyote ambaye Baba wetu wa mbinguni hakupanda itang'olewa. Na King James inasema itang'olewa na mizizi. Na siku ya leo chochote maadui wamepanda, chochote wachawi wamepanda kwa maisha yako, chochote wale wanakuchukia wamepanda katika biashara yako, chochote wamekutakia, maombi yoyote ya uovu ambayo imepandwa kama mbegu na maadui, maombi yoyote ya uovu ambayo imepandwa. Unajua wakati ya Paulo Biblia inasema watu 40 walifunga wakasema hawatakula mpaka Paulo akufe. Hawa ni wachawi wa kiroho. Na labda leo kuna wachawi ambao wamesimama wamesema hawatakula mpaka waone mwanguko wako, hawatafurahi mpaka biashara yako ianguke. Na mbegu yoyote wamepanda maadui, siku ya leo katika jina la Yesu tunaing'oa na tunaiangusha. Na Biblia inasema katika Waefeso inasema tunaangusha kila mawazo, kila nira ambaye inajiinua kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, mbegu yoyote ya wachawi, mbegu yoyote ya uovu, mbegu yoyote ya kutunga uovu ambayo imepandwa katika kazi yako, katika maisha yako, tunaiangusha katika jina la Yesu na kuiweka chini ya miguu yako na miguu ya Yesu, na kusema kwamba hiyo mbegu haitatawala katika jina la Yesu. Na jambo la tatu ambayo ni ya muhimu sana wakati tunaongea juu ya the enemy planted it, adui Mara nyingi huwa anapanda mbegu aina tatu. Ya kwanza, anaweza kupanda mbegu ya uoga. Anaweza panda mbegu ambayo ni ya uoga. Ya pili, anaweza kupanda mbegu ya uongo, na ya tatu, anaweza kupanda mbegu ya dhambi. Na hizi mbegu zinapandwa kila siku. Mbegu ya uoga, kuna watu hawajapatana na shida, lakini tayari wana mbegu ya shida iko ndani yao inamea. Kuna watu hawajapatana na ndoa kuvunjika, lakini tayari roho ya divorce, mbegu ya divorce, ya uoga ya divorce imepandwa na imeanza kumea ndani yao. Na hii ya pili nasema they plant lies, wanapanda uongo. Kumbuka Biblia inasema katika Yohana 8:44, shetani ni baba ya waongo, na wakati anaongea uongo anaongea mother tongue, anaongea lugha yao ya nyumbani. Shetani ni mwongo na kila kitu ambaye inatoka ndani yake ni uongo. He is the father of all lies. Kwa hivyo shetani kila siku kuna mbegu mikononi mwa shetani na ni mbegu ya uongo, na ndio Biblia inasema tunachukua ngao ya imani, tunachukua upanga wa haleluya, tunachukua silaha za kiroho ili tujizuie na uongo yote na mishale ya uongo ambaye shetani anaweza kupanda ndani ya maisha yako, na pia anaweza kupanda dhambi, anaweza panda roho ya dhambi ndani ya maisha yako. Na ya nne, anaweza kupanda discord, anaweza kupanda roho ya kuchanganyikiwa. Na tunatangaza leo katika jina la Yesu, mbegu yote ya kuchanganyikiwa kinyume ya maisha yako haitafaulu katika jina la Yesu. Ndugu msikilizaji ambaye na mtazamaji unaniona, nimeongea juu ya vitu tatu ambaye inatendeka. Ya kwanza, when the harvest is wrong, ujue you had a time of sleeping, ulilala. Ya pili, because the enemy planted it, adui alipanda. Na ya tatu ambaye ni ya muhimu sana, the family planted it. Kuna mbegu ambaye sio wewe ulipanda, si adui alipanda, ni jamii yako ilipanda. Na ndio unaona wewe unafanana watu yenu, sura yako lazima ifanane watu wenu, lazima ifanane babu yako, ifanane baba yako, ifanane mama yako, ifanane mjomba yako. Lazima kuwe na similarity ya mahali umetoka. Na pia katika ulimwengu wa kiroho kuna mbegu ambazo watu hupanda ambazo zinatuhusu. Kwa mfano, urithi yote ambayo uko naye, mali yote ambayo uko naye, ukifa inarithiwa na watu yako. Naye pia uovu katika ulimwengu wa kiroho, uovu yeyote ambaye mtu amebeba akiwa uhai, akikufa hiyo urithi inarithiwa na ukoo yao. Biblia inasema katika Lamentation chapter 5 verse 7, inasema baba zetu wametenda dhambi na hawako, na sisi tunabeba uovu yao. Hii ni namna gani? Hii ni kama timu moja inaenda kucheza mpira na timu A na timu B wanaenda kucheza mpira, na wakati mpira inaanzishwa, refari anapiga firimbi, anasema timu B lazima muchapwe penalti mbili. Na watu kwa kiwanja wanauliza kwa nini, na ndio mpira imeanza. Wanaambiwa timu ya baba yenu kuna makosa walifanya, na tukasema watalipa siku ile mtarudi, na sasa mmekuja. Unaweza kuimagine wakati hiyo mpira inaanzishwa tayari watu wamechapwa mabao mawili, wanasema it is unfair. Naye ulimwengu wa kiroho, it is never fair. The spiritual world has never been fair. Ulimwengu wa kiroho haijawahi kuwa fair. Sasa inasema baba zetu wametenda dhambi na sisi tunabeba uovu wetu. Kuna uwezekano kuna matunda unavuna leo ambaye siyo yako. Kuna uwezekano kuna mbegu unavuna leo ambaye siyo yako. Na Biblia inasema nini? Inasema katika Nehemia, tukatubu dhambi zetu na dhambi za wazazi wetu. Kumaanisha nini? Waligundua kwamba kuna uwezekano kuna mbegu tunavuna leo ambaye ni zetu, lakini kuna mbegu pia tunavuna leo ambaye ni ya wazazi wetu. Na hapa pia nataka ushike katika Jeremiah chapter 31, Yeremia 31 mstari wa 29. Biblia inasema wazazi wetu wamekula matunda hayajaiva, wamekula bitter grapes, na meno yetu ndio inawasha. Imagine mzazi wako ati alikula pilipili, amekula pilipili na asikii kitu yoyote. Kwa hivyo anaweza kuikula kama mboga, anaweza kula, anakula, anakula, lakini uchungu ya hiyo pilipili inasafirishwa kwa meno ya watoto wake. Na ndio maana wazazi wengi wakifanya maovu hawasikii chochote, lakini uchungu na mateso inajidhihirisha katika maisha ya huyu mtoto. Na siku ya leo ndio maana unaweza kusema, Baba, ninatubu dhambi yeyote yangu na pia ninatubu dhambi yote ya wazazi wangu.
Usinihesabie dhambi na uovu ya wazazi wangu. Ukisoma katika Ezekiel 16 mstari wa 44, Biblia inasema nini? Inasema kama msemo huu utaendelea kusemwa. Msemo mgani? Kama alivyo mama ndivyo atakavyokuwa dota. Kumaanisha kuna mbegu mama anaweza panda ambayo msichana yake anajikuta ako pale. Unajikuta tu kama ulifanya makosa ukiwa mama, hiyo makosa inajidhihirisha katika maisha ya binti wako. Na siku ya leo tunataka tusimame na tukataze roho yeyote ambaye inaniudhuru kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa nyanya yangu, kutoka kwa mama yangu, na kuambia Baba unisamehe. Usikubali uovu yao, usikubali dhambi zao, usikubali mateso yao, usikubali chuki yao, usikubali kuharibika kwao ikuje inidhuru mimi, because I believe today I am different because I've been washed by the blood of Jesus, and because of that I am not ready to inherit the sin and the pains of my family. Ya nne ambayo ni ya muhimu sana. Kwa nini hii mbegu imetokezea? Because I planted it. Mimi mwenyewe nilipanda hiyo mbegu. Biblia inasema katika Galatians chapter 6 verse 7, Mungu hadanganyiki, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Kuna mambo mengi ambayo tunavuna, si baba alipanda, si adui alipanda, ni mimi mwenyewe nimepanda. Nimepanda uzembe, nimepanda kiburi, nimekataa kwenda kazi watu wakienda kazi, nimekataa kulima watu wakilima, nikakataa kupanda wakipanda. Na wakati nilipanda nikapanda kwa nyazi, wakati waliweka dawa nikaruka kuweka dawa. Sasa wakati ya kuvuna imefika, na watu wenye walipeana mbegu wamesema eka moja inatoa gunia 30 na yangu inatoa 5. Kwa nini? Mtu anavuna kile amepanda, na sio kupanda tu kile umepalilia, kile umemwagia maji, kile umetumikia, ile input umeweka ndio itakuwa output. Sasa kuna aina ya mbegu consequences ambayo inapata watu, na watu wanaweza taka waombee, watu wanaweza taka watolewe pepo, watu wanaweza taka wafanyiwe breakthrough, lakini muujiza yote Mungu atakutendea hawezi kuvunja principle yake ya kupanda na kuvuna. Kila umepanda wewe mwanadamu utavuna. Na Biblia inasema kwa hiyo Galatia, usidanganyike, apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Ukivuna, ukipanda mema utavuna mema. Na Wakorintho wanasema wale walipanda sparingly, wale walipanda kwa ulegevu, wale walipanda kwa bidii, wale walipanda bila kupeana, bila kujipimia, watavuna hivyo hivyo. Wale walipanda kwa uchoyo, pia mavuno yao watapimiwa kwa uchoyo. Kwa hivyo what happened? Kwa nini mavuno mabaya yalitokea? Ni kwa sababu mimi mwenyewe nilipanda hiyo mbegu. Na siku ya leo unaweza kudeal na mbegu yoyote ambaye wewe mwenyewe umepanda. Unaweza deal namna gani? Kuna njia kama tatu ama nne. Ya kwanza, unaweza kuvunja laana yoyote ambaye imekuletea dhambi, kutubu dhambi yoyote ambayo imeleta hiyo laana katika maisha yako, na kuambia Bwana, nimekataa kuteswa na laana ya kwetu. Ya pili, unaweza kataa na kung'oa dhambi zote za baba yako, misingi yote ya baba yako na wazazi wako. Unaweza kuinua madhabahu tofauti kando na madhabahu ambayo wazazi wako waliinua. Unaweza inua madhabahu ya maombi, unaweza inua madhabahu ya utakatifu, unaweza inua madhabahu tofauti ambaye itapigana na madhabahu ambaye imeinuka kinyume ya maisha yako. Ya tatu, unaweza repent. You can repent. Unaweza kuwa na ibada ya toba. Ambia Mungu akusamehe, ambia Mungu awasamehe wazazi wako, ambia Mungu umekataa dhambi ya kwenu kukuja kukuaffect, na ukifanya pia hivyo unaweza kuwa umedeal na hiyo dhambi. Ya nne, you can remove, restore and whatever need to be restored. Kuna watu ambayo wana vitu ndani yao ambayo ni ya wenyewe, wana mali ya wenyewe waliiba na bado wako naye. Umeiba mtoto ya wenyewe na bado umeweka, hujawahi kucorrect hiyo hali. You can correct the situation. Kama kuna kitu ya wenyewe unaweza rudisha, unaweza rudisha. Kama kuna amani unaweza tengeneza, unaweza tengeneza amani na hiyo shida itakuwa imeisha. Jambo la tano ambayo ni ya mwisho siku ya leo, it is because God is speaking. Kuna mambo ambayo inaweza tokea mabaya kwa maisha yako, mambo mabaya yatokea kwa maisha yako, na ikuwe sio shetani, na ikuwe si adui, na ikuwe sio wewe, na ikuwe sio mbegu ya baba yako.
Ikuwe ni Mungu. Kwa mfano, ukisoma katika Hesabu 22, Numbers 22 verse 21, unaona Balaam alikuwa ameitiwa pesa mingi sana aende aombe na akawalaani Waisraeli, na Mungu alikuwa amemruhusu aende, lakini akiwa njiani Mungu akampinga. Mungu mwenyewe, sio shetani. Mungu akampinga yeye. Sasa hii mambo ilitokea mbaya. Kwa nini? Kwa sababu God is speaking. Kuna wakati mambo inatokea mabaya, si kwa maana ni shetani, kwa maana labda kuna Mungu anajaribu kuongea na wewe, na amejaribu kunogoneza kwa upendo, haushiki. Amejaribu kuongea polepole, haushiki. Na wanasema God shouts in our pain. Wakati ya uchungu Mungu ndiye anashout, unaelewa. Na pale unasikia mtu anasema ingawa nilienda hasara, nilielewa Mungu anasema nini ndani ya maisha yangu. Kuna mtu anaitwa Sauli katika Acts chapter 9 verse 4. Alikuwa tayari kwenda kupiga wa Dameski, alikuwa tayari kwenda kupigana na Waisraeli watakatifu, na Biblia inasema akakutana na Mungu njiani, na Mungu akamwambia, kwa nini unapigana na mimi? Kuna watu ambao wamepingwa na hawajapingwa na shetani, wamepingwa na Mungu. Kwa mfano, Biblia inasema God resists the proud, Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa hivyo ukiwa na kiburi leo, sio shetani atakupiga, sio dhambi yako itakupiga, Mungu mwenyewe atajitokeza. Kwa hivyo kuna watu ambaye wanaona mavuno tofauti kando na ile walipanda, ni kwa sababu wamekosana na Mungu. Na siku ya leo unaweza kurekebisha uhusiano wako na Mungu, unaweza rekebisha uhusiano wako na mwenyewe. Hii mambo matano ni ya muhimu sana. Mungu anaweza kuwa amesababisha usifike mahali unapenda. He is a good God, lakini kama kuna njia yote ya kukusimamisha, he is a sovereign God. Anaweza tumia mbinu yote mbaya na mzuri kukusimamisha ili usikie sauti yake, lakini usisahau kwamba kuna ile ambayo wewe umepanda, kuna ile adui amepanda, kuna ile wazazi wamepanda, kuna ile ambayo usingizi wako umepanda. Na siku ya leo nataka nikuombee wewe ambao ulilala uamke siku ya leo. Wewe ambaye una dhambi, hiyo dhambi ukapata kutubu siku ya leo. Wewe ambaye labda mnang'ang'ana na Mungu ukapata kuelewana na Mungu wako siku ya leo. Wewe ambaye haujui ni nini inatendeka, Bwana akusaidie siku ya leo, akomboe maisha yako, akuweke huru, ukapata kuelewa Mungu anasema nini. Nataka niombe siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili na ananisikiza sasa. Naachilia neema yako katika jina la Yesu. Ninatubu dhambi yeyote ambayo inaweza kufanya nisifikie hatima yangu, dhambi yote ambayo inaweza kuzuia tusifikie hatima yetu, chochote kinapigana na maisha yetu, ili Bwana tusivune mavuno ambayo tumepanda. Na siku ya leo mbegu yoyote ya uovu, iwe ni mbegu ya magonjwa, iwe ni mbegu ya discord ambayo tulipanda kwa kujua ama kwa kutokujua, tunaivuna siku ya leo na kuing'oa na mizizi katika jina la Yesu. Tunaitangazia ikauke mpaka kwa mizizi katika jina la Yesu. Natangaza Baba, a new seed, a seed of favor, a seed of power, mbegu tofauti inamea katika maisha yetu. Tubariki Baba, kwa maana inawezekana. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Naitwa Bishop Stephen Njihia. Namba yangu ya simu unaweza kunipigia ni 0722817354. God bless you and surprise you. Amen and amen. Pigia Yesu makofi.